Njia iliyonyooka. Hebu sema njia iliyonyooka. Mwaka unapoanza ni muhimu kuitafuta njia iliyofanya nini? Ili iweje upate kufika unakotakiwa kufanya nini? Na kwa sababu hiyo, bila shaka ni maombi ya muhimu sana ya kuomba mwanzoni mwa nini? Ezra 8:21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unahitaji njia iliyonyooka. Watoto wako au familia yako inahitaji njia iliyonyooka. Mali yako inahitaji njia iliyonyooka. Maandiko yanasema huyu alikaa na kufunga katika mto wa Ahava, aliji-isolate kwa muda kutafuta uso wa Mungu ili Mungu amuonyeshe namna atakavyokanyaga katika mwaka mpya au katika maisha yale ya msimu mpya aliyokuwa anauingia. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema ya kuingia mwaka mpya kama huu, yani uelewe tu wewe sio mwenyeji katika huu mwaka. Kwa hiyo Mungu anayo njia iliyonyooka. Kwa mtu akikuuliza tunaenda kuomba sasa hivi, mwambie mimi natafuta njia iliyonyooka. Ukisikia mtu mjini anasema mambo yangu yameninyookea, maana yake kuna password ameipata. Kuna namna fulani amefungukiwa na malango. Haleluya. Sasa sio rahisi kuipata njia iliyonyooka. Jana nilikwambia kwamba ili uweze kukaa vizuri na uweze kupita kwenye njia, unahitaji akili pia ya kusaidia kupita kwenye nini? Kwenye njia. Na nikasema kazi mojawapo ya akili ni kufungua, ni kukupa mwanga, ni torch inayokumulikia ujue mahali pa kupita vizuri. Ni kazi mojawapo ya akili yako. Na adui anapiga vita sana kwenye eneo la akili. Bwana asifiwe. Kuna agenda za kimaombi hapa ambazo niko nazo za siku ya leo, lakini ningetamani sana nikuonyeshe angalau kwa sehemu mashambulizi ya akili. Haleluya. Mashambulizi ya nini? Ya akili. Namna ambavyo akili yako inafanyiwa mandingos. Inasukwa, inatengenezwa na wataalamu katika ulimwengu wa roho. Kumbuka pointi hii. Akili wewe unazo, issue tu zinachezewa. Bwana asifiwe. Na ukitaka ujue wewe una akili nyingi, angalia ukilala, mtoto wa watu mwema kabisa. Yaani ukilala usiku, kama umelala vizuri, umeomba, hujakutana na mandoto sijui ya manyoka manini, angalia zile ndoto unazootaga unavyokuwa umelala. Yaani ni mtoto wa watu mwenye amani kubwa na maisha yako yanaenda vizuri kabisa. Yaani kuna wakati unatamani ndoto iendelee kama ndio maisha yako yawe vile. Hebu tupunge. Bwana asifiwe. Unaota uko kwenye ibada, unaota unaenda kwenye biashara zako, wakati mwingine unaota unasoma uko shule, unajiona huna hatia yoyote. Ukiamka, mama yangu, unaanza kushusha mguu sasa, maisha yanayoendelea hapo. Akasema unapambana na hali yako. Kwa hiyo akili wewe unayo. Mwambie jirani yako, jirani, akili unayo tena ya kutosha sana, ila sasa umevamiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mwanadamu anayeishi duniani ana akili. Na hiyo akili, kumbuka tulipotoka, inatoka kwa Mungu. Akili yako sio ya wadudu. Akili yako sio ya mnyama. Akili yako ina uwezo wa kimungu ndani yake. Alipopuliza puani pumzi ya uhai, akaingia.
Na akili ndani yake. Kwa hiyo ile roho ya Mungu iliyoingia ndani ya mtu kwa njia ya pumzi ya uhai iliingiza akili ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu ana akili ya kimungu, ila anaishi kwenye dunia yenye dhiki. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, generally speaking, akili ya mtu inavurugwa na mazingira aliyokutana nayo duniani. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo kuna namna kama tatu hivi au nne za akili ambavyo inashambuliwa. Namna ya kwanza, andika, akili yako inaweza ikafunikwa. Yaani unafunikwa kabisa na kikopo. Akili imefunikwa. Kwa hiyo ili ifanye kazi inabidi tufanyeje? Tufunue. Nini kimefunika akili yako? Unajua ule mfano wa mpanzi, sawa, una maana kubwa sana. Tulisoma Jumapili hapa ibadani. Wale ambao mbegu nzuri imedondoka alafu ikakutana na miiba ikasongwa songwa, ni watu ambao akili zao zimefunikwa na mambo mengi. Tunaelewana? Yaani akili unayo lakini inafanya kazi ndani ya kifuniko. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni kama vile moto upo lakini umefunikwa. Kwa hiyo hauna kazi yoyote, ila upo. Ukifanikiwa kufunua, unaanza kuona moto unaota. Kwa wako watu ambao akili zao zimewekewa mkono pale. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anafeli sana darasani, anafanya masomo yake ya Open University, na kila anapofanya mitihani anafeli, lakini anasoma vizuri, anaelewa. Nikamuuliza, ukisoma unaelewa? Naelewa kabisa mtumishi, hata ukiniambia saa hizi nikuelezee naweza kuandika kila kitu, lakini nikiingia kwenye mtihani nakuwa kama sio mimi. Wangapi katika situation, katika hali tofauti tofauti ulijiona kama sio wewe? Yaani sio kwenye mtihani, yaani kuna wakati, kuna mazingira fulani kwenye maisha ukajiona mbona kama sio mimi. Wangapi? Wapo. Wengine hamjaelewa sio swali, lakini kwa vyovyote vile kwenye maisha kuna wakati unajiona kama sio wewe, maana wewe unajijua. Jamani, sio kama mnanielewa. Mtu mmoja katika kujifariji jana akasema hakuna mtu anakupenda zaidi ya unavyojipenda wewe mwenyewe. Hebu tupungiane. Bwana asifiwe. And that is true. Though yeye alikuwa amejifariji kwa sababu hakupata ishara yoyote ya mtihani. Akasema, me I love myself, love yourself before everything. Lakini wewe unajijua, you know yourself. Unajua to which extent una uwezo fulani. Lakini kinachokushangaza, mbona mimi nashindwa wakati mimi najijua naweza? Sio kama mmenielewa. Kwamba unajijua kabisa mimi hii kitu napiga hapa, lakini nimeshindwaje? Hizo ndio zinafanya watu wanapata frustrations, watu wengi wanapata depression, kwa sababu na haya ni matatizo makubwa sana. Watu wengi wanapata magonjwa ya ndani, wanapata maumivu makubwa ya ndani kwa kitendo cha wao kushindwa vitu ambavyo akili yake inamwambia anaweza. So mtu wa staili hii, mtu wa staili hii ana ishara kwamba akili imefunikwa. Kwa hiyo huyu dada akaniambia, mtumishi, ndio hivyo bwana, yaani mara ya tatu hii nafeli mtihani. Nikamwambia basi tuombe ndugu yangu, hebu tuombee akili yako, kwa sababu sio kwamba wewe huna nia ya kufanya hii mitihani. Unayo nia na mpaka unarudia mara ya tatu, maana yake unahitaji hiki kitu. Kwa hiyo tusikate tamaa, hebu tuombe. Kwa hiyo tukaomba maombi ya deliverance prayer, maombi sana ya muda mrefu. Na yule dada kulikuwa na nguvu za giza, na ndio nilipata kitu kama hiki. Anasema tumeweka mkono juu ya akili yake. Sio kama unanielewa. Yaani Iko miungu huko, kuna lijamaa huko limeweka mkono juu ya akili. Unajua kuna watu ambao wanaishi na akili sio za kwao, ila za kwao pia zipo. Umeshawahi kuona mtu anachukuliwa anatekwa tu na mtu anamwambia usiende huko kanisani, usifanye hivi, yaani achana naye. Alafu anasukwa anasukwa anasukwa, alafu baadaye anajikuta anaishi na akili sio ya kwake. Mkifanikiwa tu kumtenga, anajua hivi mimi nilikuwa wapi? Hicho ni kifungo kingine tutakiangalia, lakini hapa nazungumza juu ya kufunikwa akili. Huyu dada yale maroho anaomba, wakati tunaomba ameweka mikono yote kichwani, anapiga kelele, hatuachii. Nikasema saa imefika, fungua, pasuka kifuniko cha akili. Ni kama kulikuwa kuna kitu kama sufuria, kalipuka, kaanguka. Na alivyonyanyuka hivi akasema, mbona kama sio mimi niliyekuja kuomba. Hata kitendo cha kuja kuomba alipata shida sana kuja kukutana na mimi tuombe. Lakini baada ya hapo alikwenda kufaulu ule mtihani vizuri kabisa. Sasa sio tu mitihani, hata kwenye ndoa kuna watu akili zimefunikwa. Hata kwenye biashara the same. Ikifunikwa unajua kabisa ndani yako kwamba mimi naweza, lakini mbona sifanyi? Ni kama Paulo anavyosema, kutaka nataka, kutenda sitendi. Angalia jirani yako, mwambie ndugu yangu, una limkono gani hapo kichwani kwako wewe? Mbona utoboi? Muulize, mbona utoki kwenye haya maisha? Kuna mkono gani hapo juu? Kwa hiyo kwenye maombi ya leo utafanya hivi, alafu tutapiga hicho kifuniko cha akili na utafunguliwa. Wewe una akili, sema imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ili waelewe maandiko ilibidi wafunuliwe akili zao. Si mnakumbuka? Akawafunulia akili wapate kuelewa na nini, kwa sababu walikuwa hawamuelewi. Anasema nitalijenga hekalu kwa siku, nitalibomoa na kulijenga kwa siku tatu. Wao wakasema huyu anatudharau, yaani kanisa tumelijenga miaka yote hii abomoe siku tatu. Kumbe yeye alikuwa anaongelea kiroho juu ya yeye kufa na kufufuka siku ya tatu. Haleluya. Kwa hiyo namna ya kwanza ya mashambulizi ya akili ni akili kufunikwa. Na inatokea wakati gani? Inatokea wakati ambapo unatakiwa kufanya jambo la muhimu la kukusaidia kwenye maisha. Inatokea kama huyu dada ambaye anatakiwa afanye mtihani lakini amekamatwa pale njiani. Kwa hiyo inatokea kwenye njia ya kwako muhimu ya haya maisha, akili inafunikwa. Sema Bwana Yesu, nifunulie akili yangu. Leo hii siondoki hapa mpaka nifunuliwe akili yangu. Nisikilize, hiki kitu kitakusaidia. Ukisikia mtu anakuambia ufunuo, hebu sema ufunuo au revelation Kiingereza. Achana na hiyo ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambapo Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmos alipata ufunuo kuonyeshwa, na akaandika zile habari tunafahamu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alionyeshwa mambo ya sirini. Ufunuo, kila mtu kwenye maisha anatakiwa kuwa na ufunuo wa maisha. Kila mtu anatakiwa kupata revelation. Kupata ufunuo wa maisha maana yake ni kupata kujua kwenye haya maisha mimi ni nani, natakiwa kusimama wapi, natakiwa kufanya nini. Huo ni ufunuo wa maisha. Na kinachofunua ni akili. Kwa hiyo ili adui aendelee kukunyanyasa na kukufanya uishi maisha ambayo si ya kwako huku duniani, anafunika nini? Kwa sababu akili ndio inayokupa macho. Jana tuliombea macho, si mnakumbuka? Ndio inayokupa macho ya kuona kwamba okay, hili limekwama, sawa, natakiwa kufanyaje? Natoka. Kwa hiyo Mungu anakupa akili pale. Ghafla pale unakuta mahali umekwama, kama Musa. Musa amefika mahali hajui afanye nini, ilibidi Mungu ampe akili nyingine. Fimbo ilitoka mbinguni au ilitoka kwa Musa? Musa si alikuwa na fimbo?
Ameshafanya miujiza mingapi huko nyuma? Kwa nini hakuwaza kuitumia fimbo? Akili yake pale ilikuwa imefunikwa mpaka mbingu zilipoamua kumpa sauti kwamba wewe una nini mkononi? Umenielewa? Wako watu ambao mna vitu vya kuwasaidia, lakini kwa sababu akili imefunikwa havikusaidii. Na kati ya kitu ambacho Tanzania tunatakiwa kukiombea ni hicho, kwa sababu tuna watu wengi ambao ni foreigners wanakuja kwenye nchi yetu hapa hapa Arusha ulipoishi wewe miaka mingi, we Meru, hapa hapa mzungu anakuja na suruali yake na shati yake na anafanikiwa hapa, anakuwa bilionea hapa, ila wewe uko hapa hapa. Wakati wote ni wanadamu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haji hata na shilingi 10, anakutumia wewe kwa ajili ya kujinufaisha yeye. What happened? Kuna akili iliyofunikwa hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu yangu, hasa wewe. Mwangalie usoni, mwambie hasa wewe. Mwambie ukifunuliwa akili wewe, hatukai hapa mjini. Ukisikia mtu anasema huyu jamaa I say anachakalika, anapiga kazi, yaani huyu jamaa ana hela, anafanya mambo yake, huyo mtu akili iko wazi. Kwa lugha nyingine, akili iliyofunikwa haioni fursa zilizopo. Akili ikifunikwa huoni fursa zilizopo. Wewe utaishia kulalamika tu, kwa sababu ni kama uko ndani ya kopo, huoni. Unailalamikia mvua, unamlalamikia Mungu, yaani jamani, mwaka huu mvua hainyeshi, kama una shamba vile basi. Yaani joto limekuwa Bwana asifiwe. Wenye akili zao hawapambani na joto lililoko. Wenye akili zao wanasema hapa kuna kitu, hebu tuombe Mungu atusaidie hali ya hewa. Unajua nini cha kufanya. Mtu aliyefunikwa akili hajui cha kufanya, kwa hiyo anabaki mtu wa malalamiko. Na Watanzania wengi ni walalamishi. Ni ishara ya kwamba Watanzania wengi akili zimefunikwa. Na wewe ni mmoja wapo. Na unatakiwa ufunuliwe akili zako upate kuelewa kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu Mungu anatupa kwamba angalau siku moja yule atapata somo la kumsaidia, ngoja nimpeleke peleke hivyo hivyo na akili yake hivyo hivyo. Ukipata neema kama hii mwaka huu mpya, Mungu akutengenezee njia sasa. Bwana asifiwe. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo tunafungua nini? Yaani uhitaji kunidiscuss sana kwenye moyo wako. Maana unajua kuna watu wanawadiscuss watumishi kwenye mioyo yao. Hivi mimi mtumishi kweli mimi akili yangu kweli, yani mimi nimefungwa kwa mfano. Yani mimi yani wewe. Yani kipimo ni wewe mwenyewe. Wewe kaa tu alafu fikiria nayo yazungumza. Yani kwenye haya maisha jifunze kuwa positive. Ukijisikia kwamba yani huyu mtu amenitukana, amenisema vibaya, kabla hujamlalamikia alichokutendea, hebu tafuta sababu kwa nini amefanya hivyo. Be on the positive side. Alafu kwa mfano hichi ninachokizungumza, unaweza ukafikiri labda nimesema vibaya sana kwamba yani sisi kwa hiyo yani sisi manake ametuonaje? Sawa, mimi nawaona nyinyi mna uwezo. Ila hauonekani. Bwana asifiwe. Sasa nachokisema ni hiki, fanya tathmini binafsi ya wewe. Yaani wewe kaa tu peke yako, usiwe na simu una chat na mtu wala usimuulize yeyote. Jifanyie tu tathmini mwenyewe haya maisha jinsi yanavyoenda, yani kuanzia labda 2015 tu, jiangalie. Yaani jiangalie 2015 nilikuwa nasoma chuo miaka ile, afu angalia utagundua wewe una uwezo mkubwa sana toka uliko, lakini mbona hakuna reflection? Wangapi wananielewa? Kuna watu wanapata tabu. Yaani jifanyie tathmini binafsi kwamba mimi na watoto wawili tu wananisumbua, yaani silali kwa ajili ya watoto wawili. Lakini sasa fikiria, mama alituzaa 7 na wote tumekula, tumekunywa, tumesoma shule za vidumu vya maji na mafagio, state government, Tukatoka huko na yani tupo jinsi tulivyo. Mfikirie mama yako akili aliyokuwa nayo, ulitakiwa na wewe kuwa nayo kwa sababu umetoka kwake. Baba akili aliyokuwa nayo leo unatakiwa kuwa nayo. Walilima tu mashamba, migomba wanashusha mjini, moshi kule, wanakuja wanauza, magari yanakuja, wakulima wa zamani wanadhulumiwa, watu wananunua, wanachukua mzigo kwenda kuuza. Lakini kihela kile kile kidogo mlisomeshwa, mlitunzwa kwa sababu ya akili walizokuwa nazo. Leo wewe unalipwa shilingi ngapi? Na kuna hela ngapi zinapita kwenye mikono yako leo, lakini umezifanyia nini? Mwangalie jirani yako tena, mwambie ndugu yangu, hii issue ni ya kwetu binafsi. Mwambie tusimlaumu mtumishi hapa. Yaani ni wewe mwenyewe. Fikiria ni hela ngapi zilizopita kwenye mikono yako. Ukipiga mahesabu, hela nyingi sana zimepita kwenye mikono yako, lakini matokeo yake ni madogo sana. Issue sio kwamba hukuwa na hela, akili. Kwa sababu kuzitumia hela kunahitaji nini? Haleluya. Yule mwana mpotevu akili yake iliishia kwenye kuchukua chake na kuondoka. Kwenye kutumia anavyojua yeye, ila kuchukua chake alikuwa na akili, kwa sababu alistahili kupata urithi wake, si baba yake. Ndio maana aliporudi baba alimpokea, hakumgombeza. Ziko wapi hela ulizochukua? Mali ulizochukua ziko wapi? Baba alimpokea. Biblia inasema akamchinjia. Watu wengi sana huwa wanamwangalia huyu jamaa kwa jicho baya. Mimi namwangalia very positive. Yaani ufahamu wangu mimi uko very positive. Kwa sababu kuna vitu niliwahi kuvijaji afu vikanipa shida. Saa hizi hata nikimkuta mtu hapo nje anatembea vibaya, simwangalii vibaya. Sawa? Ukiona mtu anataka kukugonga na gari hapo nje, usifikirie tu kwamba yani watu wa ajabu, yani hawajui kuendesha. Mwingine kapigika ukasema vibaya, yani akili imehama, kaiacha ofisini, anatembea tu yeye mwenyewe pale. Kwa hiyo sio yeye. So yule mwana mpotevu akili yake iliishia kuchukua mali zake cha kwake, kwenda kutumia, akili aliiacha nyumbani, akatapanya mali akamaliza. Lakini aliporudi kule alikoiacha akili yake, akapokelewa vizuri. Bwana asifiwe. Fikiria mwenyewe, mwaka juzi, mwaka jana, ni mambo mangapi ulifikiria kuyafanya? Unafikiri ulikuwa huna uwezo wa kufanya? Na mwaka huu umeanza tena, kuna yale yale uliokuwa unataka kuyafanya na mwaka huu tena unataka kuyafanya. Mimi nakwambia kabla hujafanya, ndugu yangu, sawa, ili uyafanye katika ubora tofauti na mwaka jana. Haya, sio niwaache hapo hapo leo. Aya pili basi, tufanye na aya pili. Lakini pia unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Jamani, hapa Arusha mbona muda unakimbia sana? Ingekuwa da hapa ndio kwanza ingekuwa saa 11. Unaweza kuingiziwa akili isiyofaa. Kwa shambulio lingine la akili ya mtu ni kuingiziwa akili isiyofaa. Iko hivi, kuingiziwa akili isiyofaa maana yake roho nyingine zinaingia ndani ya akili, kwa sababu akili ya mtu inafanya kazi katika roho. Bwana asifiwe. Yaani akili sio ubongo, wapendwa. Ubongo ni kiumbe cha mwilini kinachosimama kuwa mlango kwa ajili ya akili ya mtu. Twende sawa hapo eh? Sasa nisikilize, unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Kuingiziwa akili isiyofaa haimaanishi watu wanakuja kumimina akili nyingine. Kuingiziwa akili isiyofaa maana yake kuingiziwa mawazo, sawa, maamuzi, fikra ambayo wewe hutakiwi kuitumia, inaitwa isiyofaa. Kwa una akili yako lakini unaingiziwa kitu kingine.
28. Ngoja niende taratibu, alafu nitakuambia kitakachofuata, sawa? Anasema hivi Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wayafanye yasiyo nini? Wafaa. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kosa lao ni nini? Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Waliambiwa njoo huku, ndio Yesu yuko huku, hapa ndio kuna upako, hapa Bwana ndio kuna kile kitu kikubwa unachokitaka. Wakafuata. Mungu anawaambia ndani yenu hatakiwi kukaa mtu, anatakiwa kukaa Mungu ndani yako. Ukikataa kwenye ufahamu wako Mungu kukaa, kinachokuja kutokea kwako, unabeba akili isiyofaa au unaifuata akili isiyofaa ambayo itakuathiri kwenye maamuzi na utendaji wako. So ili kupona wewe mtu ambaye unafuata akili isiyofaa. Okay, Bwana asifiwe. Nayo ni akili lakini isiyofaa. Haleluya. Kwa mfano, mwizi anatumia akili nyingi mpaka aibe. Halo, lakini ni akili isiyo. Mzinzi anatumia akili kubwa sana mpaka ampate mwanamke au mwanamume, lakini ni akili isiyo. Hata anayeenda kuabudu miungu mingine anatumia nguvu kubwa, anatumia akili, lakini akili isiyofaa nini? Akili isiyofaa maana yake ni mlango uliofunguka katika ufahamu wako ukakuingizia kitu ambacho wewe hutakiwi kuwa nacho. Yaani kwa mfano rahisi ni kama vile mtoto wa sekondari saa hizi wa form 1 anawaza gauni la send off. Sio, umenielewa? Yaani kitu ambacho sio wakati wake. Wewe ni mtu wa Mungu, akili inayofaa kwako ni ya kimungu. Mungu anasemaje? Haleluya. Nataka nikujue sana ili ni nayo amani niko hayo yatakapo nijia mimi. Sikiliza, Bwana asifiwe. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Wako watu ambao mnawaza maisha haya ya duniani na makorokoro ambayo yapo to which sio vya kwako kwa kwanza. Saizi akili yako imtazame Mungu zaidi, kwamba Mungu umeniweka kwenye huu mwaka wa 2023, sawa na hii kazi na hii biashara, lakini naishije? Usifuate akili zisizofaa nini. Kwa hiyo watu wengi wanaishi na akili zisizofaa, na akili isiyofaa inakufanya ufanye mambo yasiyokupasa. Umeiona ajenda nyingine ya maombi ya tatu. Mashambulizi mengine ya tatu ya akili ni kutiwa giza. Akili iliyotiwa nini? Giza. Kuna tofauti kati ya kufunikwa na kuingiziwa giza. Hii sasa balaa lake ni kwamba unaenda lakini huoni. Si giza? Yaani utaonaje kwenye giza kwa mfano? Kwa hiyo unatembea kwenye haya maisha, kama ni biashara unafanya, kama ni kazi unafanya, lakini gizani. Giza, nasema giza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na giza. Hebu sema giza. Ngoja nisome huu mstari wa Waefeso 4:18. Waefeso 4:18. Jamani, kuna kitu unakipata eh? Sana eh? Utulie hapo hapo, utulie hapo hapo. Mstari wa 17 na wa 18. Yaani utulie hapo hapo, mimi najua tutakachokifanya hapo. Basi nasema neno hili tena nalishuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo kwa ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimetiwa nini? Mataifa. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna vitu vingi viko hapo chini, uchafu, ufisadi na nini. Lakini mimi nasema hivi, akili iliyotiwa giza ni akili ambayo inawaza kufanya dhambi zaidi kuliko kufanya haki. Akili iliyotiwa giza haimsaidii mtu kuendelea mbele katika njia anayotakiwa kupita. So likiondoka giza, nuru inaingia. Nuru ikiingia, unaanza kufocus na maisha. Hakuna kitu kibaya kama unaanza mwaka kama hivi alafu akili imetiwa giza. Maana yake mwaka unaendelea na wewe unaendelea, unaenda. Ukiwa kwenye giza, tuzungumze kwa lugha ya kawaida, ukiwa kwenye giza ni rahisi kujikwaa, si ndio? Ukiwa kwenye giza ni rahisi kutumbukia kwenye shimo. Ukiwa kwenye giza mbele yako ni rahisi kujigonga na kuumia. Ukiwa kwenye giza ni rahisi pia kupotea njia. Haleluya. Hawa ni wale ambao anaweza akainvest hela nyingi na zikaibiwa, akatapeliwa au akadhulumiwa, na anaona kabisa na anasema ningejua kwa nini hakujua? Kwa sababu wakati anaenda alikuwa amewekewa giza. Angalia jirani, mwambie rafiki. Sasa hivi ametoka kuwa jirani, amekuwa rafiki. Si unajua haya maisha ndio yalivyo eh? Unapokaa na mtu jirani, baada ya muda anakuwa jirani jirani, baadaye rafiki, afu baadaye ndugu. Kwa hiyo kesho tunabadilisha ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki, tutamke nuru juu ya akili zetu. Kwa shetani hawezi kuondoa akili yako, ila anaachilia nini? Giza. Kwa sababu Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nuru, ila ufalme wa shetani ni nini? Ni giza. Kwa hiyo ni kazi ya shetani. Kwa hiyo ukisikia nguvu za giza, moja ya kazi ya nguvu za giza ni kumtia mtu giza kwenye akili yake. Ndio maana hapo anasema Paulo, msienende kama mataifa waendavyo. Mataifa hawakumjua Mungu, na kwa sababu hawakumjua Mungu wanaishi gizani, naye alituokoa kutoka katika giza, akatuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, katika yeye tunayo ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tusienende kama watu ambao hawakuokoka. Kwa lugha nyingine, tusiende kama watu ambao hawaoni nuru. Lakini huwezi kulielewa hili neno kama uko gizani. Ya kufaa utoke kwanza kwenye nini? Ya nne. Itakuwa ya nne au ya tatu? Oh, kuna watu wanagiza humu ndani. Yuko ya pili. Haya. Ya ngapi? Haya. Kingine cha mwisho kwa leo, akili inaweza ikaharibika au ikaharibiwa. Akili inaweza ikafanya nini? Ikaharibiwa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5. Nasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Walioharibika nini? Kwa hiyo kumbe akili za mtu zinaweza kufanya nini? Kuharibika. Walioikosa kweli huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Taieleza vizuri kesho hapo. Lakini nataka kusema hivi, kesho ni Alhamisi, si ndio? Kesho nataka tuwe na special session ya kuombea hiki kitu, sawa?
Ni special deliverance prayer. Yaani nataka kuona kesho mapepo yaliyofunga akili yako yanatoka. Sawa eh? Yaani kesho tunapambana na nguvu za giza na vifuniko vya akili. Yaani makorokoro haya tuliyoyaongea yote, na ndio maana nimereserve kwa sababu nilikuwa naenda naangalia muda. Tukianza kuviamsha sasa hivi tutaondoka saa 4 hapa. Naelewa haya mambo yanavyokuwa yanahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo kesho funga. Nikikwambia funga, si unanielewa? Sasa kuna mwenye akili mmoja hapa, na kesho ni maombi. Takuja kesho kutwa kwenye neno. Kesho utafunguliwa. I promise. Kwa sababu that is my field ya watu kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Hiyo ni field yangu. Nikikupa historia yangu mimi tangu nikiwa mtoto mdogo wa mwaka mmoja kasoro, mama yangu alitolewa gerezani ili mimi nikafe kwanza ndo arudishwe gerezani. Kwa kuwa sikufa na mama hakurudi tena gerezani, basi mpaka leo hakuna aliyefungwa hatafunguliwa, Mungu akinipa neema. Kwa hiyo relax, ndio umefika. Utafunguliwa tu. Hata kama kuna mizimu ya Kimeru imekunywa damu au ya Kichaga imekunywa makorokoro kule Moshi, Machame kule kwa wakwe zangu, au sijui ni hata kama umetokea hapo Kenya, Nairobi hapo kwa Wakikuyu, wewe njoo tu. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Nachotaka mwaka huu akili yako ifanye kazi vizuri, sawa? Kwa sababu hata kuelewa neno kwenyewe. Unajua kwa nini watu wengi wanaenda kanisani kila siku, wanaenda kanisani kila siku, wanaenda kanisani kila siku, lakini hawabadiliki? Kwa sababu kumezibwa. Kwa hiyo anasikiliza lakini haelewi. Yaani unamsomea tu maandishi, haelewi maskini. Mwingine muda wa mahubiri, na kama ana mtandio wake ndio kwanza chap chap. Amen. Neno la Mungu tarakata. Anatafuta bahasha yake, hajaelewa chochote. Yaani katoka bila bila, yani. Akili imefunikwa. Mimi nakwambia tuna kazi huku kanisani. Bwana asifiwe. Nisikilize, hii usirekodi, sawa? Nisikilize, kuna hii hapa usirekodi. Kuna watu ambao wanaenda kutafuta msaada kwa watumishi maeneo mbalimbali. Mimi nakufundisha tu kwa haraka ili ikusaidie. Na sina mpango wa kumsema mtumishi yoyote, lakini utanielewa ninachokisema. Wako watu ambao wanaenda kutafuta msaada kwa watumishi, unawaona miaka nenda rudi hawajawahi kubadilikaga. Yaani siku zote wamechakaa vile vile, wana hali mbaya vile vile, lakini hawabadiliki. Tena ukimgusa huyo mtu utapigana naye. Kule Dar es Salaam sisi tunakutana nao sana njiani. Yaani mtu yuko busy maisha yake yote, asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, kabeba maji, kabeba nini, yani yupo, yani yeye yupo, hali ni mbaya, habadiliki chochote. Na unasema jamani, huyu siku gani atakuja angalau? Hakuna chochote kinachobadilika kwake. Maskini ya Mungu, akili zimekamatwa. Na hapa ndipo Wakristo walipofungwa. Akili zimekamatwa. Waombeeni ndugu zenu. Sisi tuko kwenye hii field, akili zimekamatwa. Na hawa watu ni kwa sababu wameacha kweli ya Mungu. Unajua watu kutulia hivi na kusikiliza neno kama hili kwako ni kitu cha msaada mkubwa sana. Hata nisipoomba leo tukaondoka, kuna kitu kimeingia ndani yako. Ukikaa utaanza kujifikiria, kweli. Kwanza umekuja umeombea mji, umeombea malango, umeombea eneo, alafu kuna elimu fulani umeipata. Ukiondoka hapo kwa vyovyote utaanza kujitathmini, hapo umepona. Lakini mtu anafika kule anapokea, apokea, lakini anabaki jinsi alivyo. Wanarudi nyumbani wanagombana na familia zao, wanagombana na ndugu zao, ndoa zinavunjika. Mtu anakaa huko Mbagala anakuja mpaka huku mjini kwenda kutafuta msaada, ana 1000 anaenda.
Njiani, wengine hata nauli ya daladala hana, anatembea huku na kule. Unamwonea huruma, hata hela ya usafiri wa kurudi nyumbani hana, ametoa sadaka. Watoto wametoka shule wamechelewa, hawamkuti mama nyumbani. Anakuta watoto baada ya muda hao watoto wataweza kuingia kwenye vitu vya ajabu, Watatafuta msaada kwingine, watafeli shule. Lakini huyu mama alikuwa anaenda kumtafuta Mungu. Ni Mungu gani huyo? Mimi nakwambia kitu cha kukusaidia kweli kabisa. Biblia inasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni katika nani? Sio katika Shemdoe. Tafute Mungu, usimtafute mwanadamu. Toa sadaka yako. Kwa hiyo kesho ni maombi, sawa? Nini? Uwahi, sawa? Maana nakujua wewe. Funga, wahi. Be serious. Jamani, prayer is not an emotional. Maombi sio yani leo tunaenda kuomba leo. Yani prayers is not emotional. Maombi ni serious business. Kwamba mimi nakwenda kuomba leo, nafunga na yani maisha, yani jiequip, jiandae, tarajia, weka imani. Andaa sadaka yako kabisa. Leo mkija kutoa sadaka mtachukua bahasha. Andaa sadaka yako, nuia Mungu akili yangu. Alafu kesho leta sadaka yako vizuri, iombee huko nyumbani, njoo kwa Mungu. Jamani, hamji kwangu, mnakuja kwenye madhabahu ya Mungu. Iko wazi kwa kila aiendeaye. Simama. Funika macho yako. Mungu tunakushukuru. Hizi bahasha akasema unapambana na hali yako. Kwa hiyo akili wewe unayo. Mwambie jirani yako, jirani, akili unayo tena ya kutosha sana, ila sasa umevamiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mwanadamu anayeishi duniani ana akili, na hiyo akili, kumbuka tulikotoka, inatoka kwa Mungu. Akili yako sio ya wadudu, akili yako sio ya mnyama, akili yako ina uwezo wa kimungu ndani yake. Alipopuliza puani pumzi ya uhai, akaingiza na akili ndani yake. Kwa hiyo ile roho ya Mungu iliyoingia ndani ya mtu kwa njia ya pumzi ya uhai iliingiza akili ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu ana akili ya kimungu, ila anaishi kwenye dunia yenye dhiki. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, generally speaking, akili ya mtu inavurugwa na mazingira aliyokutana nayo duniani. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo kuna namna kama tatu hivi au nne za akili ambavyo inashambuliwa. Namna ya kwanza, andika, akili yako inaweza ikafunikwa. Yaani unafunikwa kabisa na kikopo. Akili imefunikwa. Kwa hiyo ili ifanye kazi inabidi tufanyeje? Tufunue. Nini kimefunika akili yako? Unajua ule mfano wa mpanzi, sawa? Una maana kubwa sana, tulisoma Jumapili hapa ibadani. Wale ambao mbegu nzuri imedondoka alafu ikakutana na miiba ikasongwasongwa, ni watu ambao akili zao zimefunikwa na mambo mengi. Tunaelewana? Yaani akili unayo, lakini inafanya kazi ndani ya kifuniko. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni kama vile moto upo lakini umefunikwa, kwa hiyo hauna kazi yoyote, ila upo. Ukifanikiwa kufunua, unaanza kuona moto unaota. Kwa wako watu ambao akili zao zimewekewa mkono pale. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anafeli sana darasani, anafanya masomo yake ya Open University, na kila anapofanya mitihani anafeli, lakini anasoma vizuri, anaelewa. Nikamuuliza, ukisoma unaelewa? Naelewa kabisa mtumishi.
Hata ukiniambia saa hizi nikuelezee, naweza kuandika kila kitu. Lakini nikiingia kwenye mtihani nakuwa kama sio mimi. Wangapi katika situation, katika hali tofauti tofauti ulijiona kama sio wewe? Yaani sio kwenye mtihani, yaani kuna wakati kuna mazingira fulani kwenye maisha ukajiona mbona kama sio mimi. Wangapi? Wapo. Wengine hamjaelewa sio swali, lakini kwa vyovyote vile kwenye maisha kuna wakati unajiona kama sio wewe, maana wewe unajijua. Jamani, sio kama mnanielewa. Mtu mmoja katika kujifariji jana akasema hakuna mtu anakupenda zaidi ya unavyojipenda wewe mwenyewe. Hebu tupungiane. Bwana asifiwe. And that is true. Though yeye alikuwa amejifariji kwa sababu hakupata ishara yoyote ya mtihani. Akasema me I love myself, love yourself before everything. Lakini wewe unajijua, you know yourself. Unajua to which extent una uwezo fulani. Lakini kinachokushangaza, mbona mimi nashindwa wakati mimi najijua naweza? Sio kama mmenielewa. Kwamba unajijua kabisa mimi hii kitu napiga hapa, lakini nimeshindwaje? Hizo ndio zinafanya watu wanapata frustrations, watu wengi wanapata depression, kwa sababu na haya ni matatizo makubwa sana. Watu wengi wanapata magonjwa ya ndani, wanapata maumivu makubwa ya ndani kwa kitendo cha wao kushindwa vitu ambavyo akili yake inamwambia anaweza. So mtu wa staili hii, mtu wa staili hii ana ishara kwamba akili imefunikwa. Kwa hiyo huyu dada akaniambia, mtumishi, ndio hivyo bwana, yaani mara ya tatu hii nafeli mtihani. Nikamwambia basi tuombe ndugu yangu, hebu tuombee akili yako, kwa sababu sio kwamba wewe huna nia ya kufanya hii mitihani. Unayo nia na mpaka unarudia mara ya tatu, maana yake unahitaji hiki kitu. Kwa hiyo tusikate tamaa, hebu tuombe. Kwa hiyo tukaomba maombi ya deliverance prayer, maombi sana ya muda mrefu. Na yule dada kulikuwa na nguvu za giza, na ndio nilipata kitu kama hiki. Anasema tumeweka mkono juu ya akili yake. Sio kama unanielewa. Yaani iko miungu huko, kuna lijamaa huko limeweka mkono juu ya akili. Unajua kuna watu ambao wanaishi na akili sio za kwao, ila za kwao pia zipo. Umeshawahi kuona mtu anachukuliwa anatekwa tu na mtu anamwambia usiende huko kanisani, usifanye hivi, yaani achana naye. Alafu anasukwa, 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 alafu baadaye anajikuta anaishi na akili sio ya kwake. Mkifanikiwa tu kumtenga, anajua hivi mimi nilikuwa wapi? Hicho ni kifungo kingine tutakiangalia, lakini hapa nazungumza juu ya kufunikwa akili. Huyu dada yale maroho anaomba, wakati tunaomba ameweka mikono yote kichwani, anapiga kelele, hatuachii. Nikasema saa imefika, fungua, pasuka kifuniko cha akili. Ni kama kulikuwa kuna kitu kama sufuria, kalipuka, kaanguka. Na alivyonyanyuka hivi akasema, mbona kama sio mimi niliyekuja kuomba. Hata kitendo cha kuja kuomba alipata shida sana kuja kukutana na mimi tuombe. Lakini baada ya hapo alikwenda kufaulu ule mtihani vizuri kabisa. Sasa sio tu mitihani, hata kwenye ndoa kuna watu akili zimefunikwa. Hata kwenye biashara the same. Ikifunikwa unajua kabisa ndani yako kwamba mimi naweza, lakini mbona sifanyi? Ni kama Paulo anavyosema, kutaka nataka, kutenda sitendi. Angalia jirani yako, mwambie ndugu yangu, una limkono gani hapo kichwani kwako wewe? Mbona utoboi? Muulize, mbona utoki kwenye haya maisha? Kuna mkono gani hapo juu? Kwa hiyo kwenye maombi ya leo utafanya hivi, alafu tutapiga hicho kifuniko cha akili na utafunguliwa. Wewe una akili, sema imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana.
Ilibidi wafunuliwe akili zao. Si mnakumbuka? Akawafunulia akili wapate kuelewa na nini? Kwa sababu walikuwa hawamuelewi. Anasema nitalijenga hekalu kwa siku, nitalibomoa na kulijenga kwa siku tatu. Wao wakasema huyu anatudharau. Yaani kanisa tumelijenga miaka yote hii abomoe siku tatu. Kumbe yeye alikuwa anaongelea kiroho juu ya yeye kufa na kufufuka siku ya tatu. Haleluya. Kwa hiyo namna ya kwanza ya mashambulizi ya akili ni akili kufunikwa. Na inatokea wakati gani? Inatokea wakati ambapo unatakiwa kufanya jambo la muhimu la kukusaidia kwenye maisha. Inatokea kama huyu dada ambaye alitakiwa afanye mtihani lakini amekamatwa pale njiani. Kwa hiyo inatokea kwenye njia ya kwako muhimu ya haya maisha, akili inafunikwa. Sema, Bwana Yesu, nifunulie akili yangu. Leo hii siondoki hapa mpaka nifunuliwe akili yangu. Nisikilize, hiki kitu kitakusaidia. Ukisikia mtu anakuambia ufunuo, hebu sema ufunuo au revelation Kiingereza. Achana na hiyo ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambapo Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmos alipata ufunuo, kuonyeshwa, na akaandika zile habari tunafahamu kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alionyeshwa mambo ya sirini. Ufunuo, kila mtu kwenye maisha anatakiwa kuwa na ufunuo wa maisha. Kila mtu anatakiwa kupata revelation. Kupata ufunuo wa maisha maana yake ni kupata kujua kwenye haya maisha mimi ni nani, natakiwa kusimama wapi, natakiwa kufanya nini. Huo ni ufunuo wa maisha. Na kinachofunua ni akili. Kwa hiyo ili adui aendelee kukunyanyasa na kukufanya uishi maisha ambayo si ya kwako huku duniani, anafunika nini? Kwa sababu akili ndio inayokupa macho. Jana tuliombea macho, si mnakumbuka? Ndio inayokupa macho ya kuona kwamba okay, hili limekwama, sawa, natakiwa kufanyaje? Natoka. Kwa hiyo Mungu anakupa akili pale. Ghafla pale unakuta mahali umekwama, kama Musa. Musa amefika mahali hajui afanye nini. Ilibidi Mungu ampe akili nyingine. Fimbo ilitoka mbinguni au ilitoka kwa Musa? Musa si alikuwa na fimbo? Hiyo fimbo imeshafanya miujiza mingapi huko nyuma? Kwa nini hakuwaza kuitumia fimbo? Akili yake pale ilikuwa imefunikwa mpaka mbingu zilipoamua kumpa sauti kwamba wewe una nini mkononi? Umenielewa? Wako watu ambao mna vitu vya kuwasaidia, lakini kwa sababu akili imefunikwa havikusaidii. Na kati ya kitu ambacho Tanzania tunatakiwa kukiombea ni hicho, kwa sababu tuna watu wengi ambao ni foreigners wanakuja kwenye nchi yetu hapa hapa Arusha ulipoishi wewe miaka mingi, we Meru, hapa hapa mzungu anakuja na suruali yake na shati yake na anafanikiwa hapa, anakuwa bilionea hapa, ila wewe uko hapa hapa. Wakati wote ni wanadamu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haji hata na shilingi 10 anakutumia wewe kwa ajili ya kujinufaisha yeye. What happened? Kuna akili iliyofunikwa hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu yangu, hasa wewe. Mwangalie usoni, mwambie hasa wewe. Mwambie ukifunuliwa akili wewe, hatukai hapa mjini. Ukisikia mtu anasema huyu jamaa I say anachakalika, anapiga kazi, yaani huyu jamaa ana hela, anafanya mambo yake, huyo mtu akili iko wazi. Kwa lugha nyingine, akili iliyofunikwa haioni fursa zilizopo. Akili ikifunikwa huoni fursa zilizopo. Wewe utaishia kulalamika tu, kwa sababu ni kama uko ndani ya kopo, huoni. Unailalamikia mvua, unamlalamikia Mungu, yaani jamani, mwaka huu mvua hainyeshi, kama una shamba vile basi. Yaani joto limekuwa Bwana asifiwe. Wenye akili zao hawapambani na joto lililoko. Wenye akili zao wanasema, hapa kuna kitu, hebu tuombe Mungu atusaidie hali ya hewa. Unajua nini cha kufanya. Mtu aliyefunikwa akili hajui cha kufanya, kwa hiyo anabaki mtu wa malalamiko.
Na Watanzania wengi ni walalamishi. Ni ishara ya kwamba Watanzania wengi akili zimefunikwa, na wewe ni mmoja wapo, na unatakiwa ufunuliwe akili zako upate kuelewa kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu Mungu anatupa kwamba angalau siku moja yule atapata somo la kumsaidia, ngoja nimpeleke peleke hivyo hivyo na akili yake hivyo hivyo. Ukipata neema kama hii mwaka huu mpya, Mungu akutengenezee njia sasa. Bwana asifiwe. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo tunafungua nini? Yaani uhitaji kunidiscuss sana kwenye moyo wako. Maana unajua kuna watu wanawadiscuss watumishi kwenye mioyo yao. Hivi mimi mtumishi kweli mimi akili yangu kweli, yani mimi nimefungwa kwa mfano. Yani mimi nimefungwa. Yani wewe. Yani kipimo ni wewe mwenyewe. Weka tu alafu fikiria nayo yazungumza. Yani kwenye haya maisha jifunze kuwa positive. Ukijisikia kwamba yani huyu mtu amenitukana, amenisema vibaya, kabla hujamlalamikia alichokutendea, hebu tafuta sababu kwa nini amefanya hivyo. Be on the positive side. Alafu kwa mfano hichi ninachokizungumza, unaweza ukafikiri labda nimesema vibaya sana kwamba yani sisi kwa hiyo yani sisi manake ametuonaje? Sawa, mimi nawaona nyinyi mna uwezo ila hauonekani. Bwana asifiwe. Sasa nachokisema ni hiki, fanya tathmini binafsi ya wewe. Yaani wewe kaa tu peke yako, usiwe na simu una chat na mtu wala usimuulize yeyote. Jifanyie tu tathmini mwenyewe haya maisha jinsi yanavyoenda, yani kuanzia labda 2015 hivi, alafu jiangalie. Yaani jiangalie 2015 nilikuwa nasoma chuo miaka ile, afu angalia utagundua wewe una uwezo mkubwa sana toka ulipo, lakini mbona hakuna reflection? Wangapi wananielewa? Kuna watu wanapata tabu. Yaani jifanyie tathmini binafsi kwamba mimi na watoto wawili tu wananisumbua, yaani silali kwa ajili ya watoto wawili. Lakini sasa fikiria, mama alituzaa 7 na wote tumekula, tumekunywa, tumesoma shule za vidumu vya maji na mafagio, senti government, tukatoka huko na yani tupo jinsi tulivyo. Mfikirie mama yako akili aliyokuwa nayo, ulitakiwa na wewe kuwa nayo kwa sababu imetoka kwake. Baba akili aliyokuwa nayo wewe unatakiwa kuwa nayo. Walilima tu mashamba, migomba wanashusha mjini, moshi kule, wanakuja wanauza, magari yanakuja, wakulima wa zamani wanadhulumiwa, watu wananunua, wanachukua mzigo kwenda kuuza. Lakini kihela kile kile kidogo mlisomeshwa, mlitunzwa kwa sababu ya akili walizokuwa nazo. Leo wewe unalipwa shilingi ngapi? Na kuna hela ngapi zinapita kwenye mikono yako leo, lakini umezifanyia nini? Mwangalie jirani yako tena, mwambie ndugu yangu, hii issue ni ya kwetu binafsi. Mwambie tusimlaumu mtumishi hapa. Yaani ni wewe mwenyewe. Fikiria ni hela ngapi zilizopita kwenye mikono yako. Ukipiga mahesabu, hela nyingi sana zimepita kwenye mikono yako, lakini matokeo yake ni madogo sana. Issue sio kwamba hukuwa na hela, akili. Kwa sababu kuzitumia hela kunahitaji nini? Haleluya. Yule mwana mpotevu akili yake iliishia kwenye kuchukua chake na kuondoka. Kwenye kutumia anavyojua yeye. Ila kuchukua chake alikuwa na akili, kwa sababu alistahili kupata urithi wake. Si baba yake? Ndio maana aliporudi baba alimpokea. Hakumgombeza, ziko wapi hela ulizochukua? Mali ulizochukua ziko wapi? Baba alimpokea. Biblia inasema akamchinjia. Watu wengi sana huwa wanamwangalia huyu jamaa kwa jicho baya. Mimi namwangalia very positive. Yaani ufahamu wangu mimi uko very positive. Kwa sababu kuna vitu niliwahi kuvijaji afu vikanipa shida. Saa hizi hata nikimkuta mtu hapo nje anatembea vibaya, simwangalii vibaya. Sawa? Ukiona mtu anataka kukugonga na gari hapo nje, usifikirie tu kwamba yani watu wa ajabu, yani hawajui kuendesha. Mwingine kapigika huko kasemwa vibaya, yani akili imehama, kaiacha ofisini, anatembea tu yeye mwenyewe pale. Kwa hiyo sio yeye.
Yule mwana mpotevu akili yake iliishia kuchukua mali zake cha kwake, kwenda kutumia, akili aliiacha nyumbani, akatapanya mali akamaliza. Lakini aliporudi kule alikoiacha akili yake, akapokelewa vizuri. Bwana asifiwe. Fikiria mwenyewe, mwaka juzi, mwaka jana, ni mambo mangapi ulifikiria kuyafanya? Unafikiri ulikuwa huna uwezo wa kufanya? Na mwaka huu umeanza tena, kuna yale yale uliokuwa unataka kuyafanya na mwaka huu tena unataka kuyafanya. Mimi nakwambia kama hujafanya ndugu yangu, acha. Sawa, ili uyafanye katika ubora tofauti na mwaka jana. Haya, sio niwaache hapo hapo leo. Aya ya pili basi, tufanye na aya ya pili. Lakini pia unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Jamani, hapa Arusha mbona muda unakimbia sana? Ingekuwa da hapa ndio kwanza ingekuwa saa 11. Unaweza kuingiziwa akili isiyofaa. Kwa shambulio lingine la akili ya mtu ni kuingiziwa akili isiyofaa. Iko hivi, kuingiziwa akili isiyofaa maana yake roho nyingine zinaingia ndani ya akili, kwa sababu akili ya mtu inafanya kazi katika roho. Bwana asifiwe. Yaani akili sio ubongo, wapendwa. Ubongo ni kiumbe cha mwilini kinachosimama kuwa mlango kwa ajili ya akili ya mtu. Twende sawa hapo eh? Sasa nisikilize, unaweza ukaingiziwa akili isiyofaa. Kuingiziwa akili isiyofaa haimaanishi watu wanakuja kumimina akili nyingine. Kuingiziwa akili isiyofaa maana yake kuingiziwa mawazo, sawa, maamuzi, fikra ambayo wewe hutakiwi kuitumia, inaitwa isiyofaa. Kwa una akili yako lakini unaingiziwa kitu na unaitumia akili yako hiyo hiyo kupokea hicho kitu kingine, alafu baadaye unaishi na akili isiyo. Hii Warumi inasema hivi, Warumi 1:28. Ngoja niende taratibu alafu nitakuambia kitakachofuata, sawa? Anasema hivi Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wayafanye yasiyo nini? Wafaa. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kosa lao ni nini? Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Waliambiwa njoo huku, ndio Yesu yuko huku, hapa ndio kuna upako, hapa Bwana ndio kuna kile kitu kikubwa unachokitaka. Wakafuata. Mungu anawaambia ndani yenu hatakiwi kukaa mtu, anatakiwa kukaa Mungu ndani yako. Ukikataa kwenye ufahamu wako Mungu kukaa, kinachokuja kutokea kwako, unabeba akili isiyofaa au unaifuata akili isiyofaa ambayo itakuathiri kwenye maamuzi na utendaji wako. So ili kupona wewe mtu ambaye unafuata akili isiyofaa. Okay, Bwana asifiwe. Nayo ni akili lakini isiyofaa. Haleluya. Kwa mfano, mwizi anatumia akili nyingi mpaka aibe. Halo, lakini ni akili isiyo. Mzinzi anatumia akili kubwa sana mpaka ampate mwanamke au mwanamume, lakini ni akili isiyo. Hata anayeenda kuabudu miungu Anatumia nguvu kubwa, anatumia akili, lakini akili isiyofaa nini? Akili isiyofaa maana yake ni mlango uliofunguka katika ufahamu wako ukakuingizia kitu ambacho wewe hutakiwi kuwa nacho. Yaani kwa mfano rahisi ni kama vile mtoto wa sekondari saa hizi wa form 1 anawaza gauni la send off. Kama umenielewa? Yaani kitu ambacho sio wakati wake. Wewe ni mtu wa Mungu. Akili inayofaa kwako ni ya kimungu. Mungu anasemaje? Haleluya. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, niko hayo mema yatakapo nijia mimi. Sikiliza, Bwana asifiwe. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Wako watu ambao mnawaza maisha haya ya duniani na makorokoro ambayo yapo to which sio vya kwako kwa kwanza. Saizi akili yako imtazame Mungu zaidi, kwamba Mungu umeniweka kwenye huu mwaka wa 2023, sawa, na hii kazi na hii biashara, lakini naishije? Usifuate akili zisizofaa nini. Kwa hiyo watu wengi wanaishi na akili zisizofaa, na akili isiyofaa inakufanya ufanye mambo yasiyokupasa. Umeiona agenda nyingine ya maombi ya tatu. Mashambulizi mengine ya tatu ya akili ni kutiwa giza. Akili iliyotiwa nini? Giza. Kuna tofauti kati ya kufunikwa na kuingiziwa giza. Hii sasa balaa lake ni kwamba unaenda lakini huoni. Si giza? Yaani utaonaje kwenye giza kwa mfano? Kwa hiyo unatembea kwenye haya maisha. Kama ni biashara unafanya, kama ni kazi unafanya, lakini gizani. Giza, nasema giza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na ya nchi ilikuwa ukiwa na giza. Hebu sema giza. Ngoja nisome huu mstari wa Waefeso 4:18. Waefeso 4:18. Kwani kuna kitu unakipata eh? Sana eh? Utulie hapo hapo, utulie hapo hapo. Mstari wa 17 na wa 18. Yaani utulie hapo hapo, mimi najua tutakachokifanya hapa. Basi nasema neno hili tena nalishuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo kwa ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimetiwa nini? Mataifa. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna vitu vingi viko hapo chini, uchafu, ufisadi na nini. Lakini mimi nasema hivi, akili iliyotiwa giza ni akili ambayo inawaza kufanya dhambi zaidi kuliko kufanya haki. Akili iliyotiwa giza haimsaidii mtu kuendelea mbele katika njia anayotakiwa kupita. So likiondoka giza, nuru inaingia. Nuru ikiingia, unaanza kufocus na maisha. Hakuna kitu kibaya kama unaanza mwaka kama hivi alafu akili imetiwa giza. Maana yake mwaka unaendelea na wewe unaendelea, unaenda. Ukiwa kwenye giza, tuzungumze kwa lugha ya kawaida, ukiwa kwenye giza ni rahisi kujikwaa, si ndio? Ukiwa kwenye giza ni rahisi kutumbukia kwenye shimo. Ukiwa kwenye giza mbele yako ni rahisi kujigonga na kuumia. Ukiwa kwenye giza ni rahisi pia kupotea njia. Haleluya. Hawa ni wale ambao anaweza akainvest hela nyingi na zikaibiwa, akatapeliwa au akadhulumiwa, na anaona kabisa na anasema, Ni sisi. Kwa nini hakujua? Kwa sababu wakati anaenda alikuwa amewekewa giza. Angalia jirani, mwambie rafiki. Sasa hivi ametoka kuwa jirani, amekuwa rafiki. Si unajua haya maisha ndio yalivyo, eh? Unavyokaa na mtu jirani, baada ya muda anakuwa jirani jirani, baadaye rafiki, afu baadaye ndugu. Kwa hiyo kesho tunabadilisha ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki, tutamke nuru juu ya akili zetu. Kwa shetani hawezi kuondoa akili yako, ila anaachilia nini? Giza. Kwa sababu Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nuru, ila ufalme wa shetani ni nini? Ni giza. Kwa hiyo ni kazi ya shetani. Kwa hiyo ukisikia nguvu za giza, moja ya kazi ya nguvu za giza ni kumtia mtu giza kwenye akili yake. Ndio maana hapo anasema Paulo, msienende kama mataifa waendavyo. Mataifa hawakumjua Mungu, na kwa sababu hawakumjua Mungu wanaishi gizani, naye alituokoa kutoka katika giza, akatuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake, katika yeye tunayo ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tusienende kama watu ambao hawakuokoka. Kwa lugha nyingine, tusiende kama watu ambao hawaoni nuru. Lakini huwezi kulielewa hili neno kama uko gizani. Ya kufaa utoke kwanza kwenye nini? Ya nne. Itakuwa ya nne au ya tatu? Oh, kuna watu wanagiza humu ndani. Yuko ya pili. Haya. Ngapi? Haya. Kingine cha mwisho kwa leo, akili inaweza ikaharibika au ikaharibiwa. Akili inaweza ikafanya nini? Ikaharibiwa. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5 unasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Walioharibika nini? Kwa hiyo kumbe akili za mtu zinaweza kufanya nini? Kuharibika. Walioikosa kweli huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Taieleza vizuri kesho hapo. Lakini nataka kusema hivi, kesho ni Alhamisi, si ndio? Kesho nataka tuwe na special session ya kuombea hiki kitu, sawa? Ni special deliverance prayer. Yaani nataka kuona kesho mapepo yaliyofunga akili yako yanatoka. Sawa eh? Yaani kesho tunapambana na nguvu za giza na vifuniko vya akili. Yaani makorokoro haya tuliyoongea yote, na ndio maana nimereserve kwa sababu nilikuwa naenda naangalia muda. Tukianza kuviamsha sasa hivi tutaondoka saa 4 hapa. Naelewa haya mambo yanavyokuwa yanahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo kesho funga. Nikikwambia funga, si unanielewa? Sasa kuna mwenye akili mmoja hapa, na kesho ni maombi, takuja kesho kutwa kwenye neno. Kesho utafunguliwa. I promise. Kwa sababu that is my field ya watu kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Hiyo ni field yangu. Nikikupa historia yangu mimi, tangu nikiwa mtoto mdogo wa mwaka mmoja kasoro, mama yangu alitolewa gerezani ili mimi nikafe kwanza ndo arudishwe gerezani. Kwa kuwa sikufa na mama hakurudi tena gerezani, basi mpaka leo hakuna aliyefungwa hatafunguliwa, Mungu akinipa neema. Kwa hiyo relax, ndio umefika. Utafunguliwa tu. Hata kama kuna mizimu ya Kimeru imekunywa damu au ya Kichaga imekunywa makorokoro kule Moshi, Machame kule kwa wakwe zangu, au sijui ni hata kama umetokea hapo Kenya, Nairobi hapo kwa Wakikuyu, wewe njoo tu. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Nachotaka mwaka huu akili yako ifanye kazi vizuri, sawa? Kwa sababu hata kuelewa neno kwenyewe. Unajua kwa nini watu wengi wanaenda kanisani kila siku, wanaenda kanisani kila siku, wanaenda kanisani kila siku, lakini hawabadiliki? Kwa sababu kumezibwa. Kwa hiyo anasikiliza lakini haelewi.
Kwanza chafu chafu. Amen. Ne